Familia ya ajuza wa miaka 105 huko Laikipia inahofia kutimuliwa kwenye shamba lao baada ya kifungua mimba wa familia hiyo kudaiwa kupata hatimiliki na kuwataka waondoke.
Naam, Alan Tawai ametuandalia habari hiyo na nyinginezo kutoka kaunti mbalimbali.
Jamii ya Margaret Wangari mwenye umri wa miaka 105 inalilia serikali ingilie kati na kuwapa hatimiliki ya shamba wanalozozania na mwanawe kifungua mimba Patrick King'ori. Kulingana na Duncan Ndirangu ambaye ni mmoja wa wanawe Margaret, mjombake aliyeaga dunia miaka kadhaa iliyopita alimpokeza Margaret shamba hilo, na baada ya kikao na jopo la kutatua mizozo ya mashamba, Wangari akaamua kuwagawia Patrick King'ori na Duncan Ndirangu nusu ya shamba hilo kila mmoja. Hata hivyo, inadaiwa kwamba King'ori alipata hatimiliki ya shamba lote na sasa anataka kuwatimua. King'ori hakutaka kujibu tuhuma hizo. Kwingineko, utata umezuka kati ya wakimbizi kutoka kambi ya Nyamira na ya Kisii kufuatia mzozo wa uongozi. Mzozo huu umesababisha wakimbizi hao kugawanyika katika makundi matatu tofauti, ambapo inadaiwa kuwa baadhi ya watu wasiokuwa wakimbizi wamejiingiza kwa siri kusudi wapewe fidia iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta miaka miwili iliyopita. Na huko Nandi, watu zaidi ya 200 waliokuwa waraibu wa pombe na mihadarati wamepewa vyeti vya kukamilisha mafunzo ya kurekebisha tabia ya uraibu huo. Na katika taarifa za tanzia, watu watatu wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya kugongwa na gari katika soko la Mulot, kaunti ya Bomet. Inasemekana dereva wa gari hilo alipoteza mwelekeo na kusababisha ajali hiyo. Manusura wamekimbizwa katika hospitali ya Longisa. Alan Tawai, Runinga ya Citizen.